Bana, this is Cheni TV. I am Romy Joas. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa sita ambayo tuko sehemu moja ya airport, Julius Nyerere International Airport, kwa ajili ya kumpokea mwanadada Huda ambaye ataisindikiza show ya kesho itakayoongozwa na Wasafi TV ambayo iko chini ya Harmonize pamoja na wasanii wengine. Mambo mengi yatatokea, story nyingi tutapiga naye kwenye conference na vitu kama hivi na hivi. Tukajionee, then mambo mengine yatafuata. This is Cheni TV and I am Romy Joas. Yo.
Nini ambacho ulikuwa umekimiss sana Tanzania?
Everything about Tanzania, weather yao nzuri, unajua angalia vile yani sasa hivi na hii is very cold in Nairobi, but Tanzania now is very, good weather. Na chakula pia.
Okay.
Yeah.
Okay, chakula gani?
Inaitwa nini? Mchemsho. Mchemsho, yeah.
Okay, tuzungumzie safari yako ya kuja Tanzania. Kuna wengi ambao wameona tu kwenye mitandao na hawajui Huda amekuja kufanya nini Tanzania.
Nimekuja Tanzania kwa sikukuu ya Idi Pili. Itakuwa pale Dar Live, Kusi Night. Inaitwa Kusi Night, yeah.
Okay, Watanzania tunasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Yeah.
Kuna nini ambacho umewaletea Watanzania kutoka Kenya?
Niwaletea vitu vingi sana, especially Huda Cosmetics. Yeah. Sana sana hiyo yani nataka warembo wa Tanzania wapendeze na my products.
Okay.
Yeah.
Tumeona huku Tanzania kuna ma celebrity wamekuwa na brandi zao kama Cheap Perfume, Diamond Karanga, Mo Fire. Kenya kuna mwamko kama huo. Tumeona wewe peke yako ukiwa una promote sana lipstick zako na nini na nini. Kuna mwamko kama ambao uko huku Tanzania wa bidhaa kwa wasanii kuwa na brand zao.
Kuna watu wengi wanajaribu, lakini at the end of the day lazima ukuwe ndio yani una passion yako, wewe unajua kile unataka kufanya na maisha yako, ndio maybe your things to ziwe straight. Yeah.
Okay, chochote cha kuambia Tanzania kabla ya kuelekea kwenye show?
Tanzania nawapenda sana. This is my second home and I'm happy to be here.
Okay, thank you.
Aya.
Huda, before Harmonize hajatangaza kuwa wewe utakuwa MC kwenye show yake, alikuwa amecheki Jacqueline Wolper na Jacqueline Wolper alikausha hizo taarifa za kukanusha kwamba Jacqueline Wolper atakuwepo kwenye show yake ya Dar Live. Wewe ulizipokeaje na alipokuchukua wewe kama MC ulichukuaje, pokeaje pia?
Wallahi, yani siwezi danganya, mimi sikuwa na hata hiyo story sijui yani, lakini I'm very happy to be here because I missed my home. This is huku kwetu, so yeah.
Okay. Ushaifanya performance yoyote kama MC kwenye nini yako, kwenye career yako yani ya ushaifanya MC?
Kwenye nimeshafanya mara mingi sana, yeah, I've hosted a lot of events not only in Africa mpaka US na kila mahali, yeah.
Okay. Okay. Kwa unategemea kufanya mazuri kwenye show ya Harmonize?
Yeah, kabisa nitakuwa mambo ni fire, mambo ni moto, yeah.
Okay, usiku wa Harmonize ni show kubwa ambayo Harmonize anatengeneza historia. Na katika mziki wa Tanzania, unaonaje kwamba mziki wa Tanzania kwa Kenya una nafasi gani kubwa sana?
Mi napenda mziki wa Tanzania kwa kuwa yani it has a lot of message, unajua, lakini Kenya yani sisi tunapenda kuimba yani mambo ya disco disco sana, so kuna a very big difference. That's why Tanzanian music is going very far na ya Kenya it's still bado tuko nyuma kidogo.
Unaimba?
Mi siimbi, mi mfanyi biashara tu.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Huda, last time tuliona WCB wameandaa show lakini haukutokea Wasafi Beach Party. Je, this time wangealikwa Vela ungekuja?
Mi hata simjui nani.
Verasidika.
Ah, no, yeah, mi sina issue na mtu yani, mi I'm just living my life. I'm doing my thing.
Lakini tulisikia kwamba kuna vitu vilikuwa vina trend kwamba wewe na Vela mna ugomvi.
Hamna ugomvi wowote.
So you in peace.
Yeah, I don't yani kama muonani na mtu imaanishe mna ugomvi. Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Mambo mingi sana yani. There's so many, sasa hivi yani nimetoka safari, I'm kind of tired but a lot is coming. Yeah.
Different from cosmetics, tutegemee kuna bidhaa yoyote ambayo utakaileta?
Unajua yani wanasemanga useme usi announce until kitu yani kimeshatokea. Yeah. Unajua kuna watu wana husda, wana macho mbaya, wana mdomo mbaya, so lazima yani you just keep your things ikisha inaitwa nini, ikisha develop ndio unakuja unatoa.
Nikutakia siku njema.
Aya, asante sana.
Enjoy, karibu Tanzania.
Aya, asanteni.
Bana, this is Cheni TV. Tulikuwa na mwanadada Huda ambaye amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya show ya kesho itakayofanyika WCB Dar Live.